Addressed.
Utata umeibuka kuhusu mpango wa kujenga kituo cha skauti mjini Nyeri, mradi unaokadiriwa kugharimu kima cha shilingi bilioni 2. Chama cha maskauti humu nchini kinataka ufafanuzi kuhusu mradi huo, kikidai hakijashirikishwa ipasavyo katika uundaji na uendelezwaji wa mpango huo, licha ya kuwa taasisi ya kitaifa inayosimamia shughuli za skauti humu nchini. Chama hicho pia kinataka kujua chanzo na usimamizi wa fedha za mradi, umiliki wa ardhi na kituo hicho. Maswali hayo yameibuliwa mjadala kuhusu uwazi, ushirikishwaji na umiliki wa mradi huo, huku mipango ya kuanzisha kituo cha ubora cha Baden Powell ikitajwa kuwa sehemu ya kuimarisha shughuli za skauti mjini Meru.
A photo, I think, right at the banners. Pick it up.
The National Scouts Organization, which is established under an Act of Parliament Cap 219, is demanding full transparency, accountability over the reported 2 billion project to acquire the land and construct a Baden-Powell Scouting Role of Excellence in Nyeri. So the Speaker should come out openly and clarify how and why Parliament continues to oversee, fund, and support HUSPU Kenya in interfering with scouting activities, the largest youth movement in Kenya. We call upon them to undertake full legal and institutional due diligence. We ask them to publicly clarify the following. Who exactly is receiving or administering this funding? Under what legal mandate is the project being undertaken? Why has KSA not been centrally involved in the project presented as a major scouting initiative in Kenya?